Jamani, Mama Chanja anaogopa maneno ya Doto kweli jamani. Mama Chanja, mimi nimekupa ofa kabisa dadangu, nimekwambia njoo kuna gorofa lina mtu kae. Wewe unaniambia eti oh, mimi namuogopa Doto ana mdomo. Sasa mdomo wake amefanya. Unamuogopa mtu ajui kusoma, ajui kufanya nini, unaogopa nini? Mtu anaombaomba. Jana kaenda pale nasikia kaenda kawaomba, kaongea ongea kawaomba hela. Yaani unajua Doto anaomba, anaomba mpaka wanawake. Sasa mimi nimesikitika sana.
Hivi unafikiri inasababishwa na nini?
Njaa, ana njaa sana Doto. Njaa, njaa, yani Doto ana njaa sana. Mimi ananiomba mpaka namkimbiaga. Unajua yale anaongea kwenye nani kwenye media sijui Isa ana roho mbaya. Ah, kwa hiyo anaomba mno. Doto anaomba mno. Yaani mtu yote hata apite hapo utasikia anaomba hela. Sasa jana akaenda kwa kina Mama Chanja, Asma kamkimbia, nasikia. Asma akasikia tu Doto yule kamkimbia hajamuona. Kuna iftari ya jana.
Ile comment ulioichapisha kuhusu Mama Chanja kumpa hiyo sehemu ya kukaa ya nyumba hiyo akae, ilikuwa ni serious tajiri au pia kuna namna ulinogesha tu vitu?
Hamna, serious kabisa. Serious kabisa. Sasa mimi sina nyumba tu zimekaa sina watu. Hey, serious kabisa.
Kwa nini umemchagua Mama Chanja na Asma?
Ah, sasa washikaji zetu, dada zetu, ya, support.
Washikaji wa Tambuu Motors ni wengi sana ambao ni wasanii.
Yeah.
Kwa nini Asma na Mama Chanja?
Ah, no, sasa unajua Mama Chanja kama dadangu. Kwanza mwenyewe ni shabiki yake, wanasemaga. Doto anaitaka Komledia. Mimi ni moja ya mashabiki zake wa Komledia na mimi nimo. Kwa hiyo ile nilitoa sehemu tu. So nimpe akakae. Kwa hiyo akikaa miezi 7, mwaka, miaka 2 ni yeye. Bure kabisa.
Wala ulikuwa humpangii kwamba akae muda gani?
Mimi nilikuwa simpangii. Ila sharti tu nyumba ikiuzwa inabidi tumtafutie nyumba nyingine.
Mara kadhaa tunamuona Asma na Mama Chanja wakiwa kama sehemu ya familia ya Tambuu Motors.
Yeah.
Yaani hiyo imetokana na nini? Yaani kwa mara ya kwanza ilikuwaje kukawa na hiyo chemistry kati yenu na kina Mama Chanja?
Ni dada zetu najua ni wasanii na wanafanya vizuri, na sisi hapa bahati nzuri tumekuwa rafiki wa kila mtu. Sio tu Mama Chanja, sio Asma, mtu yoyote yule. Yoyote yule ukihusiana, ukizungumza na Tambuu atakwambia yule ni mshikaji. Tunafanya nao biashara, lakini tunazungumza nao, tunashauriana. Kwa hiyo imekuwa tu sio rafiki, yani tumetengeneza kama kifamilia fulani. Ndio maisha yanavyotaka. Watu tunatakiwa tuishi kwa mapenzi. Yani la Mama Chanja la kwetu, la Asma la kwetu, lakini la Tambuu linakuwa la kwao. Hivyo hivyo hata kina nani, kina Shafii, kina Koi Mzungu, Komledia wote wanasemaga sijui kina, umeona kina nani, kina Saidi Saidi, kina yani kila mtu amekuwa ni familia yetu. Hao wasanii wa muziki wote yani nimekuwa ni familia yetu, kina Mario, kina yani kila mtu amekuwa ni familia yetu. Na sisi tunashukuru sana ukiona watu wanawapokea kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yeah.
Okay, so far Issa unasema kwamba Doto anakuomba sana hela. Kwa siku anaweza kukuomba kama mara shilingi ngapi?
Leo tena nimetoka kumpa 500,000 leo, lakini hawezi kusema kwenye media, hawezi. Leo hii nimetoka kumpa 500,000.
Hizo pesa hizo pesa unazompa yeye anazirudisha vipi?
500,000.
Yaani ni fadhila gani ambayo anaipata?
Ah, nampa kijana wangu.
Unapata fadhila gani?
Mimi sina mpa tu kijana wangu, ana njaa yule, ana shida, yeye nampa tu. Hataki akapata shida, hataki akaadhirika. Kijana wangu.
Kwa kuna siku alitaka kuadhirika ukamkea asiweze kuaibika.
Kuna siku hana tena mafuta. Nakwambia. Hela mafuta gari hazina. Unaona tu message sasa baba ana kwa hiyo simu ni warekodieni watumia anakale kupiga simu yake kwa kuomba hela. Sasa baba hali mbaya huko nyumbani. Bana fanya hivyo. Gari hazina mafuta. Unamtumia 200,000 anaweka mafuta.
Lakini sasa maisha mpaka lini?
Sasa ndo maisha aliyochagua na mimi ndo babake. Acha nimlee.
Lini atasimama yeye kama yeye bila Issa?
Na ameamua kunitegemea mimi babake. Kwa hiyo na mimi kazi yangu ni kumlea. Kwa acheni nimlee. Nitafanya nini sasa, ndo mtoto wangu. Siwezi kumtupa, siwezi kumfanya nini.
Wala huwezi kumchoka.
Kwa hiyo inabidi tu niende naye hivyo hivyo.
Sasa kwa nini kila anapoenda kuhojiwa na kuchafua anasema una roho mbaya, unajisikia wewe ni mchawi, eh? Issa unanyoka wanakupa hela.
Ya, sasa utamweza si maneno yake tu, lakini mimi ndo babake nakwambia. Hapa sasa ukitaka kujua hapa ndo nyumbani yule kwenye noa lake lile nimemwona. Yupo kaka hapa. Ana pa kwenda.
Kwenye noa leo
Yule mbale kakanda. Ana pa kwenda sasa. Sasa mchawi hapa na nyumbani kwake atatukana tukanane.
anasemaga mara sijui hapa ni kwake.
Kwake hapa sisi tumepanga bwana.
Anakuja na watu wanaonesha kwenye magari kwamba unaona hapa namba ya nani hiyo?
Hapa ofisini kwake.
ISSATAMBUU chini, tuondoke.
Sasa si ofisini lazima kwa namba yake.
Anakuja sema namba ya nani hiyo? Eh? Hapo chini imeandikwa nini? Haya.
Sasa isiwe shida, tusikilize.
Macho anaona, eh?
Tunatoa jina hilo. Maana kama shida ni jina, tunatoa jina Doto Magari tunalitoa na namba tunafuta. Wanasemaje Doto?
Sawa Issa, kwenye kumbukumbu zangu ilikuwa Ramadhani ya mwaka jana tulifanya mahojiano na wewe na tukawa tunazungumzia namna ambavyo watu wako kwenye mfungo, lakini tukakuuliza kuhusu rafiki yako Doto, ukasema kwamba mtu yoyote anahitaji kuelimishwa na kulinganiwa taratibu. Ni mwaka jana. Nataka nifahamu mwaka huu vipi, pengine rafiki yako umeendelea kumlingania na swala la mfungo ameshalipokea au bado bwana Doto yeye anaendelea kutumbua tu?
Unajua ulinganiaji nao unatakiwa usikate tamaa, lakini pia usimkatie mtu tamaa.
Mimi kazi yangu ni kumkumbusha, na ni kitu kizuri ni ule ukumbusho, nasema ukumbusho wamfahamu mtu. Si kazi yetu kila siku tunamwambia na tunajitahidi, lakini inshallah, kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anakuongoza, anamuongoza amtakaye. Kwa hiyo kuna siku moja atamuongoza na ataona umuhimu wa Ramadhani, ataona umuhimu wa ibada, ataona umuhimu wa kila kitu, na anaelekea na ataacha yote ya dunia.
Anaelekea au bado?
Kwa kifupi atayaacha dunia, ataipa kisodo sasa na kuielekea akhera. Na mimi nazidi kumwombea dua sana sana.
Umekuwa ni utaratibu wa Tambuu Motors kufuturisha na kujumuika na washikaji zako ambao wanakusupport iwe kwenye mitandao au wateja. Mwaka huu vipi?
Kama kawaida ni utaratibu, na mimi namuombaga tu Mwenyezi Mungu Ramadhani ifike, lakini sio Ramadhani tu, na Mwenyezi Mungu pia aniwezeshe kipato, kwa sababu unajua kufuturisha ninahitaji fedha, ni mamilioni ya hela yanatumika katika mwezi huo. Kwa hiyo nami namshukuru Mwenyezi Mungu kila sasa hivi nikaribia mwaka wa tatu na nafanya. Kwa hata sasa hivi tunaendelea nao kama kila siku jioni baada ya magharibi kuna futari tena. Futari ni nzuri sana, hata wewe nakukaribisha mtangazaji na yoyote yule ambaye ataona video hii. Sisi Tambuu Motors kuna futari nzuri nzuri sana sana, ni bure kabisa. Baada ya kusali unachukua futari yako unafuturu.
Hivi unafikiri ni kwa nini Doto hawezi kufunga Issa? Kuna siri gani iliyojificha? Wewe ni mshikaji wako unafunga kila siku na ni mtu wa ibada. Nini kinachomshinda Doto?
Sasa ndio maana nakwambia hapo ni mambo ya kulinganiana sasa. Lakini mwisho wa siku atakaa katika mustakima, atanyoka naye atajua sasa umuhimu wa funga, atajua umuhimu wa ibada, kwa hiyo tusimkatie tamaa. Yeah.
Kwa nini anakejeli iftari ambazo unaziandaa?
Sasa Doto utamweza. Mimi futari yangu tamu kuliko anakokula. Sina kwambia shehe. Kwa futari yangu, lakini sasa nyinyi hamjamzoea Doto, si mpinzani wangu tu. Nampa hela atasema sijampa. Sasa hivi ukimpata ukimwambia bwana Issa akupa bei gani, anakuambia hajanipa 100. Ila sasa ukirudi na kuonesha message bei gani? Anakuambia usiseme mbele ya kamera.
Kwa nini nataka useme?
Sasa nitamzalilisha.
Hivi kwa siku labda akiwa hajatokea hapa, huwa unajisikiaje?
Nitamzalilisha. Sasa bahati nzuri ni mtu ambaye, yani katika mtu ambaye anawahi kufika ni Doto. Bwana Doto anawahi kufika ofisini, labda awe haipo nje ya Dar es Salaam. Kwa hilo ndo nampa heshima. Doto saa 12 kwa ofisini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatusaidia hata kupata wale wateja wa asubuhi ambao sisi tunakuwa bado tunakaa mbali hatujafika, yeye anaweza anaendelea kuwahudumia. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani ukiachana na yale mengine ambayo mnayaona kwenye mitandao yake, ni mtu mzuri, ni mtu ambaye tunasaidiana kwenye maisha. Tumetoka mbali mpaka tumefika hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na naomba mtuombee dua tuendelee hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu atupe uhai mrefu mrefu na mrefu na mrefu ya.
Issa, utudokeze tu bwana, Mama Chanja na Asma Doto, kweli hakuna mmoja pale anachombeza chombeza kule kuchukua hii.
Na hawezi. Kwanza wote sio type yake. Wale wote wana maakili. Sasa Doto sikichaa nani? Mama Chanja tunamtaka Doto. Mimi nitakushangaa. Asma eti kweli jamani, mtu kichaa yule na haiwezekani. Wote wana akili. Kwanza hawaendani. Hawaendani kabisa.
Sasa Doto anaweza akajaribu sheria.
Mimi sitaki, mimi nitakataa. Nitampa hata hela Mama Chanja wao wakatae.
Wakati
Bana mkataeni.
ikitokea Doto amemtongoza Mama Chanja au Asma, upo tayari kuweka hela?
Mimi nitoe hela bana mkatae. Mimi nalinunua hilo penzi likatae, tu mkatae. Yaani isiwezekani.
Haiwezekani Doto adate tena Mama Chanja.
Haiwezekani. No, sitaki. Kwanza babu yao yule mkubwa, mtu ana miaka 57. Wale wote watoto wadogo wana miaka
Doto ana miaka 57.
57.
wale wengine wote wana miaka 22, 20.
22 eti.
Sasa haiwezekani kama Asma sasa miaka 18, 17.
Doto ana miaka 57.
Mambo gani sasa?
Haiwezi kutokea.
Doto ana miaka 57.
Haiwezekani.
Wewe
Sasa mzee, wewe mtu wewe. Doto mimi nimemjua mimi mdogo, nauza majeneza anakwambia ndo namjua kipindi kile. Mimi mdogo.
Ye brother.
Mzee, mtu mzima. Kipindi hicho ndo mwizi.
ana wajukuu. Ana wajukuu.
Sasa alichelewa kuzaa. Unajua alivyokuwa mwizi sana, hata mambo ya familia yakumbuki. Ndio hivyo bro.
Bwana wewe.
Ninachokwambia ndio hicho. Leo nimewambia hiyo nimewapa ni mimi nimewapa wanasema
Leo unamuwasha sasa.
Exclusive.
exclusive hiyo ya Doto. Hiyo ndio kwa mwijua, lakini ndio hicho.
Akili iko na wazawizi. Familia
Ana yeye ataikumbuka wapi? Kazaa mtoto wake ndo kaza na miaka 4, hata mimi namshinda. Doto bwana.
Na ana miaka 57.
Sasa Doto maisha yake yote alikuwa mwizi, alikuwa teja. Umeelewa? Mimi ndio maana nawaambiaga siku zote, yani akishikaga hizi mic aseme, Allah alhamdulillah. Alafu akishatoka kumshukuru Allah, anifuate satambue. Baba nakushukuru sana. Uliponitoa. Kuna ile nyimbo inasema uliponitoa ni mbali. Sasa ndio natakiwa niimbie.
Doto inatakiwa kuimbie.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.